Hatuhitaji 50% na kuendelea. Ni maoni tu. Ikiwa ni sehemu ya kigezo mojawapo, anakubalikaje huyu mgombea tukimpeleka kwa wananchi? Kwa hiyo akitokea watu wamefungana, chama ndio kitaelewa utaratibu. Kwa hiyo itakuwa kwamba wao wamefungana turudie, hapana. Itakuwa ni sehemu ya kura za maoni zilizotolewa katika uchaguzi wetu. Kwa hiyo baada ya kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudie kuwaomba ushirikiano. Ushirikiano kwa kuwa watulivu wakati wa kutoa maelezo wagombea, tusishangilie wala tusizomee. Sisi tunaelewana eh? Mwenyekiti atauliza maswali kama yapo matatu, kama hakuna tunamruhusu mgombea anakwenda. Na kila mgombea ataitwa hapa, atajieleza kwa dakika 3. Kama kuna maswali mtamuuliza, kama hana atatoka atakwenda kuungana na wenzake. Na wakimaliza kujieleza wote, tutawarudisha kwenye ukumbi, watakaa kabla ya kuanza mchakato wa kupiga kura. Na tutatengeneza, kwa sababu hata pale nataka niweke sehemu ya kupigia kura. Kwa hiyo tutatengeneza utaratibu mwingine wa namna ya kukaa ili wakae hata mbele pale waweze kushuhudia upigaji wa kura ukiendelea kwa utaratibu mzuri. Kwa hiyo niombe ushirikiano wa wagombea, lakini pia niombe ushirikiano wa wapiga kura. Tusishangilie, ukifurahia furahia kimoyomoyo. Ukiona hajafanya vizuri usizomee, sikitika kimoyomoyo. Ukitoka ndio unaweza kumwambia pale ulifanya vizuri, nilitamani kuruka ruka. Pale bwana ukufanya vizuri. Wakati mwingine kama hujajieleza uje tukupe kochi. Maana haya ni sehemu ya mazoezi ya kujifunza katika uongozi. Kwa hiyo wako wagombea hapa 22, lakini wana nafasi ya kujifunza vile vile. Ndio maana chama chetu kikaona badala ya kukata majina ya matatu, watu wapewe.